Baba Levo, Mwijaku, Joti au ni baadhi ambao maoni kwao yamekuwa mengi sana, watu wakiuliza hao uwepo wao ama vigezo gani vimezingatiwa kwa watu kuwepo kwenye kamati hii.
Kwa sababu kama Baba Levo anaweza akahamasisha kampuni ya kibiashara ikapata wateja, Baba Levo anaweza kuhamasisha timu ya taifa ikapata michango ya wananchi. Michezo inataka uwekezaji, mpira unataka uwekezaji mkubwa. Serikali inafanya, TFF wanafanya kazi nzuri sana na wadau mbalimbali waliojitokeza, lakini bado tunahitaji Watanzania kusapoti michezo yetu. Michezo inahitaji fedha. Kwa hivyo wizara kwa upande wetu tumeandaa tukio la uchangishaji fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa, sio Taifa Stars peke yake.
Exclusive mheshimiwa nanipa.
Kwa ajili ya timu zetu zote. Tukio hili litakuwa tarehe 10 Januari, tutalifanya hapa Dar es Salaam pale Rotana Hotel. Tunaomba wadau mbalimbali wako tulioandikia barua, tumewaalika rasmi, watakuja waje watoe ahadi zao, watoe michango yao, tuweze kupata fedha kwa ajili ya kwanza kuisaidia Taifa Stars ambayo kwa sasa hivi ndio tunakimbizana nayo, lakini tunayo Twiga Stars ambao wanashiriki WAFCON ambako pia tumefuzu na wanahitaji maandalizi. Serikali tumetenga vifedha kidogo, lakini pia na TFF wana fedha ambazo wameziandaa kwa ajili ya timu, hasa kwenye masuala ya kiufundi, lakini pia tunahitaji kufanya vitu vingine zaidi.
Heri ya mwaka mpya kwako mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni Januari 4, 2024. Tujachelewa sana, bado tunatakiana heri ya mwaka mpya. Nikukaribishe popote ulipo, karibu sana kwenye exclusive interview na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Kuna vingi ambavyo tunakwenda kuzungumza leo kwenye masuala ya kimichezo yanaendelea kwa sasa Tanzania, na vingi ambavyo natamani kupata ufafanuzi kwenye kila kinachokutatiza kwenye mitandao ya kijamii huko na kupita na kuona taarifa mbalimbali. Naitwa Diego, hii ni Kitenge TV, picha nakupa Zuberi Strotman, nazungumza na Katibu Mkuu Mheshimiwa Gerson Msigwa. Karibu sana, hakika una vingi vya kufahamu na kujifunza na kuelewa kwenye hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Nikukaribishe Mheshimiwa. Vipi hali?
Safi, heri ya mwaka mpya.
Kwangu salama, sijui kwako.
Mimi safi, nimetoka kijijini na energy ya kutosha sana.
Una energy ya kutosha?
Nimepiga kuku wa kienyeji, mbuzi, mboga mboga zile unachuma saa moja, saa moja na dakika 5 unaipika, saa moja na dakika 10 unaila.
Ikiwa fresh.
Ikiwa fresh kabisa.
Ukiwa likizo kijijini kule, kuna video moja ilikuwa unalima. Ile shamba lilikuwa la ukuta ile.
Cheki mikono yangu, unaona hizi sugu hizi? Unaona hizi?
Zinaonekana jembe
Nimepiga eka 2 mwenyewe.
mwenyewe. Energy bado ipo.
Nimepalilia nusu eka, nimelima nusu eka.
Okay. Na kwa vijana wa sasa hivi ukitafuta mtaani. Hongera sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hongera sana.
Sisi ni wakulima, kwa hiyo hayo ni maisha ya kawaida, na ukiwa kijijini hauishi tena kama uko Dar es Salaam mjini, unaishi kama uko kijijini. Kwa hiyo na mimi na enjoy sana ni kuishi maisha ambayo niliyaishi miaka 30 iliyopita.
Okay. Sasa hivi kwa haraka haraka. Ni swali ambalo wengi ni ngumu kulijibu, lakini inawezekana pia kulijibu. Una miaka mingapi mheshimiwa?
Mimi na miaka, nimeanza mwaka 46. Mimi umri wangu sio siri. Nimeanza mwaka 46. Mimi nilizaliwa mwaka 77 mwezi wa 12.
Sasa hivi una miaka 46.
Sasa hivi ndo nimeanza hiyo 46 sasa. Nakwenda nayo.
Bado kijana.
Na kaumri kamekwenda.
Lakini bado kijana.
Kwenye utumishi nimebakiza miaka 15 tu.
Mingi, sio michache.
Utumishi wa umma. Kwa hiyo ni umri wangu sio siri.
Okay. Sawa, mimi nikupe hongera sana mheshimiwa kwa kazi nzuri unayofanya. Watanzania wanafurahi kwenye kile ambacho unatuhudumia kwenye upande wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tukienda moja kwa moja ambacho nataka tuzungumze leo, timu ya taifa iko Misri sasa hivi inafanya maandalizi kuelekea michuano ya AFCON ambayo inaanza tarehe 13 Januari hii. Kwenye kile ambacho watu wanatamani kusikia mpaka sasa, maandalizi kwa upande wenu kama serikali, mmejikamilisha kiasi gani kuhakikisha Watanzania wanakwenda kupata kile wanachotamani kukiona?
Tunafanya kazi kwa pamoja na shirikisho la soka TFF, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha maandalizi yanakamilika. Timu iko Misri kama ulivyosema, itakuwepo huko mpaka tarehe 8 itakapoondoka kwenda Ivory Coast ambako inakwenda kushiriki michuano ya AFCON tukiwa tumefuzu kwa mara ya tatu. Timu inakwenda vizuri, taarifa tulizonazo mpaka asubuhi ya leo, wachezaji wanaendelea na programu ya mazoezi ya kujiandaa.
Wachezaji waliotoka Tanzania wameshakwenda wengi, wamebakia wachache, watakwenda kuungana na timu kesho inshallah, watakuwa wote wako kule Misri. Lakini pia na wanaotoka kwenye nchi mbalimbali wanaendelea kwenda. Nadhani kati ya siku hizi mbili tutakamilisha orodha nzima ile ya wachezaji ambao mwalimu amewaita kwa ajili ya timu ya taifa ambao watakwenda kuungana na timu. Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri na kule wanafanya mazoezi, wanajiandaa. Matarajio yetu ni kwamba watakwenda kufanya vizuri. Tunajua tuko kwenye kundi ambalo linatajwa kwamba ni kundi gumu, lakini tunajivunia kwamba na sisi tuna timu nzuri na Watanzania wote wameiona. Lakini pia najua kila mmoja anaweza akawa na la kwake, lakini mpira ni sayansi na mpira ni matokeo. Matokeo ndio yaliyotupeleka kwenda kushindana kwenye hayo mashindano. Kama tusingefanya vizuri tusingepata hiyo nafasi. Tumefanya vizuri ndio maana tuko pale, maana yake tuna timu nzuri na tunaweza kushindana na hao wengine ambao wapo kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo tuko vizuri. Tunachowaomba Watanzania, tuiombee timu yetu, tuisupport timu yetu. Yako mambo mengi, siku zote nasema michezo inataka uwekezaji. Mpira unataka uwekezaji mkubwa. Serikali inafanya, TFF wanafanya kazi nzuri sana na wadau mbalimbali waliojitokeza, lakini bado tunahitaji Watanzania kusapoti michezo yetu. Michezo inahitaji fedha. Kwa hivyo wizara kwa upande wetu tumeandaa tukio la uchangishaji fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa, sio Taifa Stars peke yake.
Exclusive hiyo mheshimiwa nanipa.
Kwa ajili ya timu zetu zote. Tukio hili litakuwa tarehe 10 Januari, tutalifanya hapa Dar es Salaam pale Rotana Hotel. Tunaomba wadau mbalimbali wako tulioandikia barua, tumewaalika rasmi, watakuja waje watoe ahadi zao, watoe michango yao, tuweze kupata fedha kwa ajili ya kwanza kuisaidia Taifa Stars ambayo kwa sasa hivi ndio tunakimbizana nayo, lakini tunayo Twiga Stars ambao wanashiriki WAFCON ambako pia tumefuzu na wanahitaji maandalizi. Serikali tumetenga vifedha kidogo, lakini pia na TFF wana fedha ambazo wameziandaa kwa ajili ya timu, hasa kwenye masuala ya kiufundi. Lakini pia tunahitaji kufanya vitu vingine zaidi. Unajua hii michezo ni fursa ambayo unaitumia sio tu kupata matokeo ya uwanjani, lakini unaitumia kutangaza nchi, kupata faida zingine. Tunataka watalii sisi Tanzania hapa, tunataka wawekezaji, tunataka wafanya biashara, tunataka kuitangaza nchi yetu vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hizi ni nafasi, na haya mambo yote ili uyafanye yanataka fedha. Kwa hiyo tutakuwa tuna hiyo harambee ya kuchangia. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Japo amemtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ni kazi ya kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, na tutakuwa tuna mambo mengi siku hiyo ya surprise. Ningependa watu wajue kwamba siku hiyo tutakuwa tuna vitu vingi. Tutakuwa tuna jezi tutazinadi, jezi maalum, sitaki nifichue sana, ambazo mtu akiipata hiyo jezi itakuwa ni kumbukumbu yake ya maisha. Tunaziandaa hizo jezi, zinakuja, watu wakae mkao wa kula.
Jezi maalum kwa ajili ya tukio hilo tu.
Sio jezi maalum, hiyo ni jezi itakayonadiwa siku hiyo. Hizo jezi tunaziandaa. Details zaidi, maelezo zaidi kuhusu hizo jezi tutayatoa baadaye, lakini nataka niwaambie watu zitakuwa ni jezi ambazo mtu ukiwa nayo, iwe ni shirika, iwe ni mtu binafsi, itakuwa ni kumbukumbu yako ya maisha. Tutakuwa nazo siku hiyo, lakini lengo kubwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa, lakini pia tutakuwa na vitu vingine vingi. Tutakuwa tuna ahadi hizo na fedha zitakazotolewa na mashirika mbalimbali, tuweze kupata fedha zitusaidie kwenye ushiriki wetu wa AFCON, WAFCON na kupeleka timu zetu za Olympic, za timu mbalimbali, michezo mbalimbali, riadha, ngumi, nini, kule kote ambako tunakuwa tuna sisi kama serikali tunatakiwa tutoe support, tunaweza kutoa golf na michezo mingine mbalimbali. Unajua nchi yetu sasa hivi inafanya vizuri kwenye michezo kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo ni tunahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tunatumia vizuri hiyo fursa.
Nimekuelewa vizuri sana mheshimiwa. Umegusia engo ya kuandaa tukio la kuchangia kwa timu za taifa. Kuna eneo la hamasa ambalo nafikiri kama takwimu zitakuwa zimekaa sawa ama kumbukumbu ziko vizuri, majuzi waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ameteua baadhi ya wajumbe ambao watakuwa kwenye kamati ya hamasa kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri kwenye michuano ya AFCON. Kuna maswali mengi sana yanaulizwa kwenye mitandao ya kijamii, kama unapita huko utakuwa unaona. Nimekupata leo tukipata ufafanuzi huo, kwa sababu wewe ndo katibu mkuu wa wizara, ndo mtendaji mkuu wa wizara, utakuwa na la kutujibu hapa. Kuna baadhi ya wajumbe wana michezo wanahoji kuhusu uwepo wao kwenye kamati ile. Baba Levo, Mwijaku, Joti au ni baadhi ambao maoni kwao yamekuwa mengi sana, watu wakiuliza hao uwepo wao ama vigezo gani vimezingatiwa kwa watu kuwepo kwenye kamati hii. Kama wizara, mtendaji mkuu ukiwa wewe, nini ambacho mmezingatia hapa?
Najua jambo limekuwa na mjadala, lakini kwanza ningependa, kwa sababu hawa wote bahati nzuri wako kwenye wizara yetu, hawa ni wasanii wako kwenye wizara yetu, wanafanya sanaa. Kwanza ningependa Watanzania tutambue kwamba hili ni kundi mojawapo katika jamii yetu, na wao wana haki ya kutumika kwenye shughuli zozote zinazohusu taifa lao, ili mradi ni kwa nia njema na jambo wanalolifanya ni jema. Kwa nini wamewekwa kwenye kamati? Kamati ile ukiangalia katika wale watu 19, na inawezekana tukaongeza wengine baadaye, pale kila mtu ana jukumu lake. Wako watu pale wanatoka kwenye jamii ya taasisi za kifedha. Wako watu pale wanatoka kwenye jumuiya za kibiashara, wafanyabiashara. Wako watu pale wanatoka kwenye vyombo vya habari. Wako watu pale ni wasanii, waigizaji, ndio kina Joti, kina nani, sawa. Wako watu pale ni wachekeshaji. Wako watu pale ni influencers. Kina Bongozozo wale kwa mfano. Yaani ni watu wenye ushawishi katika jamii. Sasa kwa nini Mheshimiwa Waziri ameunda hii kamati? Ameunda hii kamati kwa sababu tunataka makundi mbalimbali ndani ya jamii yashiriki kwenye safari ya kuhamasisha mafanikio ya timu yetu ya taifa, kuhamasisha watu kuchangia. Kwa sababu kama Baba Levo anaweza akahamasisha kampuni ya kibiashara ikapata wateja, Baba Levo anaweza kuhamasisha timu ya taifa ikapata michango ya wananchi. Kama Mwijaku anaweza kuhamasisha kampuni fulani ya biashara ikauza bidhaa zake na ikapata faida, Mwijaku anaweza kuhamasisha watu wengi wakaipenda Taifa Stars, wakaisupport, wakatoa michango. Hapa sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na kampuni za simu. Tunataka tuzungumze na kampuni za simu, tukikubaliana tutengeneze namba moja, na hii ni exclusive kwako naitoa. Tutengeneze namba moja ambayo kila Mtanzania mwenye chochote ambaye anawiwa kuichangia timu ya taifa aweze kushiriki. Harambee ya tarehe 10 tumealika watu maalum. Sasa hii itakuwa ni fursa ya Watanzania wote. Una 5,000, una 2,000, una 10,000, una milioni 1, una milioni 10, tunatengeneza namba utaweka humo. Lakini pili, kwenye matangazo yetu leo hii pia tutatoa kibango, tutatoa akaunti ya benki ambayo mtu yeyote anataka kuchangia tutampa nafasi achangie. Atakayechangia kikubwa akitaka tumtambue, tutamtambua. Hii ni kufungua mlango kwa Watanzania wote washiriki, na watu wasiwe na wasiwasi. Sisi hatuwaleti kina Mwijaku, Baba Levo, Joti, sijui nani kwa ajili ya kufanya mzaha. Hapana, we mean business. Na Watanzania nataka niwaambie, mimi hao ni rafiki zangu, msiwachukulie poa. These guys are serious, wanafanya kazi zao, wanapata pesa, wanatengeneza pesa na wanafanikisha biashara za watu. Sasa hakuna ubaya na sisi kwenye serikali tukawatumia hawa watu kwa ajili ya kufanikisha masuala ambayo tungependa Watanzania kwa sababu wangekuwa si kitu.